Linafanya sabu, toa timu uwanjani. Usipotoa timu uwanjani, kinachofuata kudufuliwa tu. Dodoma Jiji anataka eti anataka nizuie mimi nisitangaze ubingwa. Dodoma Jiji anataka kuja kufufukia kwangu. Nimemwambia no, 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 huwezi kuja kufufukia kwangu kama ulishateleza toka ulikotoka huko. Sasa unataka kuja kupambana, kuja kupanda kwa mgongoni mwangu. Nikamkatalia, nikamwambia mimi hili sio daraja, katafute daraja la kwenda kuvuka. Dodoma Jiji kama kaporomoka hatajijua mwenyewe mwenyewe. Mimi nilichokotaka ni ubingwa. Yaani mimi anizuie ubingwa? Eti mava anizuie mimi ubingwa? Nienda nikatangazie Mbeya kwenye nani?
Wewe.
Unajua unapocheza na watoto wadogo, acha na wao wajidai kwamba anacheza na bingwa. Unajua mechi ya leo, kwa mechi ya leo alikuwa anacheza na bingwa mtarajiwa. Mimi nilikuwa najua kabisa hawa Dodoma Jiji wanataka nizuie mimi sitangaze ubingwa, lakini mimi nitakuja kutangaza ubingwa. Wamenifunga goli la nimewatwanga goli la kwanza, wakanisawazisha, wakanitwanga goli la pili. Lakini kuna msemo unakuja hapo unasema kwamba unapopiga mzinga nyuki uwe una mbio za kukimbia. Je, una mbio? Kilichomkuta ndani Dodoma Jiji, ala kalala yebo. Baba, nimempiga chuma cha kitu kinaitwa kitu kinaitwa 4G, kitu 4G, nimemtwanga kitu cha 4G. Kwa sasa walisema hawaamini kama Yanga bingwa, walisema haiishi mpaka ishe. Sasa imeisha, imejaa mpaka inamwagika. Yanga bingwa 2022-23. Hebu jipigieni makofi kwamba Yanga bingwa. Waambieni Mtani?
Kwa hiyo mtani afanye nini sasa?
Mtani sasa hivi nampiga marufuku kote sasa. Sasa sikiliza. Maana mara ya kwanza walisema kwamba mpaka iisha, waamini kama imeisha. Na walisema bado kwa pointi alizokuwa nazo Yanga. Maana sisi tulikuwa tunahitaji pointi mbili. Walisema Yanga anaweza akafungwa mechi hata tatu mbele huko zote. Sasa walikuwa wanasema iishe mpaka iishe. Sasa mpaka hapa Shamini. Sasa tunapiga marufuku kote kote sasa. Uwanja wa ndege marufuku kwenda, ligi imeisha.
Ndio manake.
Tunapiga marufuku uwanja wa ndege hamna kwenda, ligi imeisha. Tunapiga marufuku Magufuli bus terminal hamna kwenda, ligi imeisha. Kama nilivyokueleza, mechi zilizobaki tunakwenda kucheza mashabiki kule Mbeya. Yanga tadili na mechi za kimataifa, Yanga tadili na mechi za nusu fainali Azam Federation pale kwa pale Liti pale na wale Singida Big Star kwenye mechi hizi za ligi, mechi zilizobakia pale Mbeya dhidi ya Mbeya City, dhidi ya wale nani wale washika pingu wale wajelajela, tunakwenda kumalizia wenyewe mashabiki. Kazi imeisha ndugu yangu. Sasa hivi tunakuna vitambi tu sasa hivi.
Mnamchukua nani pale Simba sasa hivi?
Nani?
Mnamchukua nani?
Wapi Simbilisi? Sisi tuna wini wachezaji wa kimataifa. Sasa hivi kuna mpango wa kwenda kumchukua Fernandes. Sisi sasa hivi tuna mpango wa kwenda kumchukua Fernandes. Pale Simbilisi hamna mtu wa kumchukua sisi. Hela baba, yani Yanga ina hela. Yani ukipakia kwenye gari, hakikisha gari yako ina springi zilizoenea. Wewe unafikiri kule nimechukua hela robo finali, nimechukua nusu finali na kwenda kuchukua mpaka ndoo ya kafu. Wewe unafikiri nitakuwa na hela mchezo mchezo mimi? Hey, mimi sishindani na watoto wa Mudi wenye hela za vikoba. Yaani kutaka wasajili wachezaji mpaka wakae kwenye vikoba, mpaka waorganize na familia. Yaani na maana kama mpo 10 familia, akikataa mtu mmoja pesa itoki, na ndio maana naambulia sasa kuchukua hivi. Na mimi nitaka na mimi mwenyewe kwanza ningeshangaa atachukuaje Simbilisi ubingwa na kata na mchezaji wa mkopo kutoka pale TP Mazembe.
TP Mazembe.
Yule nani Baleke kaja kwa mkopo pale mwamba kutoka wapi? Sasa nasema nasikia Katumbe na tu mimi siku ile, na ndio maana nitaka nikamuuliza pale, nimesema labda fundi wa kushona sketi au nguo au suruali hana ufundi wowote, na ndio maana mimi niko namtaka fainali pale Tanga, nende nikamuonyeshe goli la Kibu Denis ni uwezo wake au ni ukinyemba. Mwisho wa siku kanisanda kanikimbia. Sasa waambieni walifurahi zile pointi tatu kuchukua. Sasa hivi tunakwenda kumaliza ligi, Yanga tukiwa mikono juu, mtafute mtafute tafuta kucheza naye, cheza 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 na mimi nabinuka kule, Yanga bingwa na mimi nabiduka kule, cheza cheza mnyalu nabiduka kule, Yanga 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 bingwa tena mara 29, cheza cheza Dodoma Jiji.
Mwakani mnakabidhi.
Tunakabidhi. Nasema kwa uongozi ule watoto wa Simbilisi wa ule cha kubanga cha kubanga, nasema habebi ndoi mpaka Mama Samia anatoka madarakani. Habebi ndoi mpaka Mama Samia anatoka madarakani. Naambia Simbilisi makombe yake msimu huu haya hapa, msimu unaokuja makombe yake haya hapa.
Yaani misimu yote mpaka Mama Samia anatoka madarakani, makombe yake haya hapa. Mimi nishasema rais wa yeye wote Tanzania, namwomba nani meneja wa uwanja ndege, namwomba yule meneja wa stendi yale ya Magufuli Bus Terminal, wakimwona Simbilisi kamata weka ndani, tena washirikiane na maaskari wa maeneo yale, kamata Simbilisi weka ndani. Yanga bingwa, Yanga bingwa.
Mpe maua yake Profesa.
Ya maua ya kufa maua ya kufa kiume au kikike kike, maua ya kufa au ya kufa kike kike, au kufa ila wanasema nini, kafa kiuni. Sasa Simbilisi tunasema tukutane msimu ujao. Kilichompoza Dodoma Jiji ni ulafi, uroho, eti anataka kuja kunyanyukia mgongoni kwangu. Alishafa alitoka kitambo, anataka kuja kunyanyukia mgongoni kwangu. Jamani, leo mgogo na mhe ni mtu na mjomba. Mjomba siku zote mjomba ni mama. Kwa hiyo nimecheza na mama, nimemdufua mama, na kilichomponza ni ulafi, uroho, tamaa, ndo kilichomponza mgogo. Eh bwana, Yanga bingwa mara 29, wale si mara ngapi haki ya Mungu. Ukiona kunguni na kusumbua kwenye godoro, kinachofuata choma kitanda. Eh bwana, unajua nimemfunga goli la kwanza akasawazisha, akanipiga goli la pili akaona kamaliza mchezo, akaanza kujilaza. Sasa wanasema ukichokoza mzinga nyuki, andaa mbio za kukimbia. Kama una mbio, kinachokufuata bado ni kudufuliwa tu na wale nyuki, ni kudufuliwa tu. Sasa nishamdufua huku Dodoma Jiji, kwa sasa atajijua yeye mwenyewe. Mimi acha sasa hivi naenda sozi, sina hata pressure kwenye ligi, nishamaliza kazi, naenda kule namaliza kazi kwenye kombe la shirikisho, nikirudi kule na kwenda kwa Singida Bisa. Mechi kama ya kule Mbeya City, niwaambia tunakwenda kucheza sisi mashabiki akina Kisinda, akina Morrison wabakie kwenye meza za kimataifa pamoja na mechi ya nusu finali ya Singida Big Star pale Elite. Mechi huku tushamaliza wanaume. Waambiani Simbilisi, waambie wanaume washamaliza kazi, waambie wale wapo kama mashine ya kusaga. Wewe jitu likishinda liko hapo hapo, likifungwa liko hapo hapo, likitoa sare liko hapo hapo. Hilo mashine la kusaga hilo. Acha tuendelee kula bata, tuna bang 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 bang. Waambiani wanaume washamaliza kazi huko.
Niko ndani huko, mbona mmeniambia nisubiri ya nini?
Eh bwana, burudani.
Njoo YouTube, njoo
Burudani zaidi.
Poa.
Kipindi chako na mahesabu yako, maana utakapopoteana hatutokuwa na muda tena.
Hilo hilo.
Lakini pia tulikuwa tunaomba twende fasta fasta uongozi wa Yanga.